Watu wanne wanauguza majeraha ya risasi katika hospitali kuu ya Baringo baada ya kufyatuliwa risasi na maafisa wa polisi wakati wakiwanasua washukiwa wa wizi wa mifugo waliokuwa wamenaswa na wakazi wa Barwessa, Baringo ya Kaskazini. Wakazi hao ambao wamefanya maandamano ya amani wamesema kuwa eneo hilo limeshuhudia ongezeko la wizi wa mbuzi na kondoo ambao vichwa vyao na ngozi hupatikana baada ya kuchinjwa na nyama zao kuuzwa katika maeneo tofauti. Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Baringo.
Jumatatu, wakazi wa Barwessa Baringo Kaskazini walijitokeza kwa maandamano wakikashifu kudorora kwa usalama eneo hili.
Tumekuwa na shida mingi kwa vijana ambao wamezoea kutuibia mbuzi, kondoo. Vile unavyoona hapa, hii ni kondoo ambayo imechinjwa na hao vijana wanaichukua hizi nyama na wanaenda kutuuzia kwa mabujari.
Katika juhudi za kupambana na wezi wa mifugo, wakazi hao waliwanasa washukiwa wawili, ila maafisa wa polisi wakawanasua mikononi mwao, ambapo watu wanne walijeruhiwa kwa risasi.
Badala ya polisi kuona ya kwamba wamesaidiwa, wakaanza kuvamia wale wasaidizi.
Mmoja amepigwa risasi ya mkono hapa, mwingine amepigwa risasi ya mguu hapa, mwingine vidole zimetoka na mwingine kichwa.
Wakazi hao waliwashtumu maafisa hao wa polisi wakidai kuwa kumekuwa na utepetevu na kutaka maafisa hao kuhamishwa.
Badala wange protect vijana wetu, wana protect wezi. Hata wengi wameshikwa, lakini wanasema evidence hakuna.
Why are we killing youth? Why are we shooting carelessly? Let's not have those police here again.
Amon Kiplagat ni mmoja wa wakazi wanne waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi na maafisa hao, sasa wakipokea matibabu katika hospitali kuu ya kaunti ya Baringo.
Sasa mimi nilikuwa hii watu wenye walikuwa mbele hawa. Sasa venye maafisa wa polisi walifika, wakaanza tu kupiga kufyatua risasi nini juu. Lakini kuna askari mmoja alikuwa amelewa. So during the process alikuwa na shoot gun ni juu. Sijui ali lose control juu ya ulevi ama ni nini, akaanza kutupiga marisasi.
Kwingineko, maafisa watatu wa idara ya kulinda misitu KFS, Robert Ngilimo, Hilary Bett na McDonald Wafula wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine kwa siku 14. Idara ya DCI sasa ikitaka washtakiwe na kosa la mauaji ya Augustine Rotich. Walifikishwa Jumatatu katika mahakama ya Eldama Ravine. Maafisa hao walimkamata Rotich katika msitu wa Narasha akibeba magogo na kumjeruhi kwa kumpiga risasi mguuni na kumpiga kwa vifaa butu.
In the event he had survived, we were going to charge them with grievous harm. Now that the person passed on, then we are investigating a murder case.
Ken Gashuhi, KTN, Baringo.
Na sasa tuangazie taarifa ambayo imeibua maswali mengi kuhusu